Wa kutambua na kuwafahamisha viongozi tunaowatuma kwamba hatuwatumi wakaimbe wimbo wao, tunawatuma kwa kuwapa ilani ya uchaguzi wa chama chetu inayowasilisha misingi yetu ya kisera na kiitikadi, ili watambue wanapokwenda kuongoza serikali, wanaongoza serikali ya Chadema na sio serikali ya mtu yeyote binafsi. Kwa hiyo tuna wajibu viongozi wetu ya kuipitisha ilani, na kazi yetu ya ilani sio kazi nyepesi, tumeiresearch. Tutazindua rasmi platform ya Chadema Digital, mfumo wa kidijitali ambacho tutakiongoza na kukielekeza chama na wanachama kokote waliko katika nchi hii na nchi za nje. Ni imani yangu kwamba wanachama wote zaidi ya milioni 10 wa chama hiki nchi nzima watajiandikisha kidijitali. Ni namna gani mabaraza yamejiandaa kwenda kwenye ushindi wa Oktoba? Na tunawaambia tena serikali, kama wamezoea kufanya utani kwenye masuala ya haki za watu, sasa tuna uwezo na tutasimamisha wagombea majimbo yote ya uchaguzi ya Tanzania bara. Tuna uwezo wa kusimamisha madiwani wote wa Tanzania bara, madiwani 3956, majimbo 214, kwamba tunakubali na tuko tayari kuishiriki dhana ya ushirikiano, lakini ushirikiano usiotupunguza katika nguvu ya malengo yetu. Tukikubali kushirikiana na wenzetu, sio kwa sababu tumekosa wagombea, ila ni kwa sababu tunaamini pengine wenzetu wana mgombea bora zaidi, au wenzetu wamejipanga zaidi katika eneo fulani. Huwezi kutaka ushirikiano na kila kitu ukakitaka wewe. Lakini niwaambie baraza jana na niliambia mkutano mkuu, ushirikishwaji wa ngazi mbalimbali za chama chetu katika maamuzi hayo utazingatiwa. Nimesisitiza na narudia, uwezo wetu kama chama leo unasababishwa na umoja wetu. Misukosuko ya miaka 5 iliyopita imetuimarisha. Wale wenye roho nyepesi wameshaondoka. Kuna watu mkiki huu ni wa shida. Kwa hiyo sio kweli kwamba Magufuli ni hatari wakati wote. Wakati mwingine Magufuli amekuwa fursa kwetu, ametusaidia kutondolea ondolea upupu upupu uliokuwa unatamalaki serikali. Sasa we are solid than never before. We have been tried, we have been tested, and we are ready. Nimesema tunakwenda kwenye uchaguzi in confidence. Hatuendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Tunatambua mikakati mbalimbali inayotengenezwa na vyombo vya dola dhidi ya ushindi wa upinzani. This is so sad. Taasisi za umma ambazo zina wajibu wa kusimamia haki kwa watu wote ndizo taasisi zinazotumika kuandaa uchakachuzi wa uchaguzi. Tutaheshimu sheria, lakini tutaheshimu zaidi sheria bora. Mkakati wowote wa kunyima ushindi wetu sasa hivi mnasema sasa basi, kweli mko tayari? Mko tayari? Sasa tutawataka wagombea wetu watoe acceptance speeches, yani watoe hotuba za kukubali uteuzi na watoe sense of direction Ya wanakotupeleka. Mzee Butiku, tunakushukuru kipekee sana. Umetake a lot of courage kuja hapa, kwa sababu watu wa CCM wanaona eneo lolote lenye CHADEMA kama eneo hatarishi. We are very loving people. We are very loving people na tunashukuru umetake courage kuja hapa. Sio kawaida sana. Sisi tunakukaribisha, wewe ni family member. Japo kila ukija unakuja na hofu, lakini jua kwamba uko kwenye amani nyingi. Hatuna ugomvi na msajili wala msaidizi wake na ofisi yake. Tunatambua mazingira magumu mnayofanyia kazi, japo hamwezi kukiri. Lakini nchi hii inastahili kufika hatua ambayo viongozi watakuwa na courage ya kukataa kutumika kama agents wa oppression. Tuseme kama shida ni kazi, hii kazi, tufike mahali watumishi wa umma nchi hii wawe na hiyo courage. Jaji wa mahakama kuu unapewa mamlaka ya kumuumiza mtu, unaumiza. Polisi mnapewa amri ya kuzuia mikutano ya halali nchi nzima, mahitaji ya kikatiba, na nyie mnazuia. Viongozi wa umma katika serikali itakayoongozwa na CHADEMA watakapoona wanaelekezwa ambayo sio, tunawa encourage wawe na courage ya kusema kazi basi. Kwa watumishi wa serikali mnayoelekezwa na nyinyi, changanyeni na ya kwenu. Ifike mahali kila ofisa wa umma kwenye nchi hii ajue usalama wake, usalama wa familia yake, usalama wa wote waliomzunguka hauko kwenye mikono ya chama chochote cha siasa wala kwenye serikali, ila usalama wao uko katika wao kusimama katika mifumo ya kweli na haki. Usalama wa ajira zenu unaotokana na ukandamizaji wa wengine ni very temporary. Ingekuwa nchi yetu ni nchi ya visasi, ingekuwa CHADEMA ni chama cha visasi, waliotuvunja miguu wapo, waliotupiga risasi wapo, wanaotufunga wapo, lakini hatujawahi kuencourage mtu yoyote miongoni mwetu kwenda kulipiza kisasi. Don't take this for granted. Huu mkutano unasema sasa hatuenjoy watu walemavu kwenye chama hiki, tunaliza familia nyingi. Sasa tunatambua mkakati unaopangwa wa kuweka pingamizi dhidi ya wagombea wetu kuanzia kwa urais mpaka kwa madiwani. Msitake kuwasha moto huo. Sisi kawaambie wenzenu wasitake kuwasha moto huo. Msitake Watanzania wazungumze lugha ambazo hawakuzizoea.